Tumekuwa na TFF hapa mapema, nini kulikoni?
Ya, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, kuna wachezaji wetu wasiopungua 8 juzi kule Sokoine Mbeya, wakati tunacheza na Tanzania Prisons, walizuiwa kucheza kwa maana kwamba kuna vitu kadhaa vilikuwa havijakamilika katika usajili wao. Sasa mimi nimelazimika kutoka Mbeya kuja kushughulikia hilo, kwa maana kwamba wachezaji hao sasa waweze kupata uhalali wa kucheza mchezo huo wa Jumatano dhidi ya Mbeya City pale Sokoine Mbeya.
Shida ilikuwa nini wakati mechi zilizopita mmewatumia? Shida nini?
Sio kwamba shida ilikuwa nini, na kwamba mechi iliyopita tuliwatumia wachezaji hawa. Kwa kawaida huwa kuna taarifa zao ambazo zinatakiwa zifike ili waweze kuwa halali kuingizwa kwenye mfumo kama watu ambao wamekamilisha vigezo vile. Kwa hiyo kwa baadhi ya wachezaji, na mchezaji mmoja tuliambiwa kwamba badala ya majina matatu tumeleta majina mawili. Kwa hiyo hiyo ikawa sababu mojawapo ya kumzuia asicheze, japo tulikuwa naye katika msimu uliopita na alikuwa anacheza. Lakini mchezaji mwingine tukaambiwa kwamba hana cheti cha daktari. Japo sisi tuna hakika kabisa kwamba vyeti vya vipimo vya daktari tulituma vya wachezaji wote na kila mmoja cheti chake kiko huku. Mchezaji mwingine tukaambiwa kwamba hana fomu ya TSM9 haijaletwa. Sasa sisi tumeshindwa kupata hiyo fomu ya TSM9 kwa maana kwamba ni nyaraka ya siri sana ya serikali ambayo huwa si rahisi. Sidhani, mimi ni mwalimu nafundisha na ninaelewa TSM9 ni nini na TSM9 inatolewaje. Kwa hiyo huyo pia ikawa ni vigumu kuwemo katika kikosi kile kilichotakiwa kucheza dhidi ya Prison. Lakini wachezaji wengine ni under 20 ambao walisema kamati haijakaa kuwapitisha wachezaji wa under 20. Kwa hiyo wao pia wakasema kwa sababu kamati haijapitisha hawa hawaruhusiwi kucheza. Basi hilo ndilo ambalo lilisababisha wachezaji hao 8 ambao tayari walikuwa wameshapangwa kwenye kikosi kucheza washindwe kucheza. Lakini nashukuru kwamba watendaji wa TFF katika idara husika walinipa ushirikiano wa karibu sana, ikiwa ni pamoja na Bwana Jonas Kizuguto, Gabriel pamoja na Okama, kwa tukiwasiliana nao kutoka Mbeya, na kwa kweli walihangaika na wao pia ili tuweze kuwatumia wachezaji, lakini ikashindikana, na ndio sababu wakaniomba nifike hapa TFF tuweze kulimaliza tatizo hilo.